Jina yangu naitwa Susan Wanjiru Kamau, jina ingine Washiko. Sisi tuko na shida kubwa sana sana sana, phase 5, phase 3, phase 4, phase, all over, yani Dandora mzima. Unapata tumeibiwa tokens. Ukienda kuripot yenyewe utaripot, lakini utapatiwa hizo nini? Hutapatiwa tokens. Ile ingine kuna wale walifutwa na Kenya Power, kama leo walikuja kwangu. Wakati wamekuja kwangu walikuwa wanne, wawili wenye wanafanya kazi kwa Kenya Power na wawili wenye walifutwa. Wakasema niko na deni kubwa, ati nilipe nusu, niwapatie pesa nusu na hiyo ingine waende wanilipie. Nikawaambia mimi siwezi lipa, hata kama ni milioni nitalipa wa Kenya Power, lakini siwezi lipa mtu binafsi. Ndio wakatoka wakaenda plot ingine ya neighbor, nikawapata huko. Kuwapata wakaniita madam, nikamwambia madam ni askari, mimi si askari. Ndio raia nao juu walikuwa na machungu juu wanajua vile hawa watu wanazunguka wakifanya, wakakuja. Nikamwambia walikuwa wananiitisha pesa, nikasema sina. Nauliza hivi Kenya Power, kwani nyinyi hamjui wale watu mlifuta? Kwa nini mnakubali staff wenu wanatembea na wale watu mmefuta?
Hatujawahi pata evidence ama ushahidi. Siku ya leo kumepatikana watatu na mmoja mshukiwa ni former employee wa Kenya Power, na kwa sababu wameandika statement, wako na OB, tutafuatilia mpaka watoe wao wengine wote, na yeyote ambaye ako na complaint wote wapeleke Dandora Police Station, kwa sababu wao watatupatia hizo zote zote huwa zinaibiwa.
Mpaka gari yao ya blue tumeishika ikiwa hapa, tujui kama ni yao ama ni ya Kahaya, we don't know.
Private.
So there's a problem.
Private.
Wale wahalifu watatu ambao wameshikwa siku hii ya leo watafikishwa kotini na waweze kutaja wale wengine ambao wanashirikiana nao. Tungependa pia kuhimiza Kenya Power wakuwe hapa chini kwenye mabaraza zetu, tushirikiane kwa mabaraza ili kuweza kuwaelezea wananchi namna ya kutambua wafanyakazi halisi na kuzuia uhalifu wa aina hiyo. La hasha, Kenya Power huwa wanakuja na magari zao rasmi ambayo iko na nembo yao ya Kenya Power, na yeyote ambaye anakuja na gari ya kibinafsi, huyo ni mhalifu, huyo si mfanyakazi wa Kenya Power. Waweze kuripotiwa kwa vyombo vya usalama ili hatua kamilifu ichukuliwe.